Kila mmoja anaifahamu kivumbasi. Kivumbasi ni jani ndogo sana ambalo linakuwa kama ua, linapendeza unapolitazama, lakini pia Mwenyezi Mungu alilipa nguvu sana. Ni kama vile nilivyowaambia mwanzo, kila mti umeshuka na malaika wake kwa nia njema ya kutusaidia sisi wadudu, wanyama pamoja na ndege. Japo wengine wanaotumia vibaya, wanaotumia kudhuriana. Kivumbasi huinua wengine wanaotumia katika masuala ya mizimu. Mizimu kama imefungwa unaitumia katika harakati za mizimu, basi huwa inatumika kivumbasi. Mkalatusi wanatumia kama kuvuta sigara, hasa Wanyamwezi. Mtu kama amekumbwa na mabalaa fulani, ili yale mabalaa yaondoke, basi mtu yule anautumia mkungu. Kivumbasi hiki ndio kinatumika hivyo. Katika kutoa mabalaa, unachukua majani ya kivumbasi pamoja na jivu pamoja na chumvi ya mawe na maji ya bahari, basi mtu anatumia kuoga kwa siku kadhaa, kwa manuizi kadhaa. Pia inaita kuburi ya tiba na kuburi ya kukubalika na watu, ambapo mtu kama ni mganga au mtaalam, basi utachukua mavi ya chatu pamoja na kivumbasi na mawe mekundu ambayo yanaitwa tago pamoja na damu ya kuku mweupe. Kisha kuna mambo unafanya na inakuwa hivyo, unarudi katika hali yako. Pia inatumika katika harakati ya kutoa uchawi na majini kwa kupikwa nyungu, kwa kuoga, kunywa pamoja na kutumia unga wake kwa ajili ya kunywa. Lakini pia wengine huwa tunaitengenezea fusho chafu. Kivumbasi wengine wanakitumia mizizi yake katika kujitibu masuala mbalimbali, ikiwa masuala ya chango na kadhalika. Hivyo kivumbasi kina maajabu mengi na kina faida nyingi sana. Ukihitaji faida nyingi, njoo katika masomo haya ya WhatsApp na utajifunza mengi mengi yanayohusiana na masuala ya tiba. Asante sana. Kila mmoja anaifahamu kivumbasi. Kivumbasi ni
Na kualika katika magrupu ya mitandao mbalimbali na magrupu yangu ya WhatsApp kwa kuandika neno niunge ili nikuunge katika masomo yangu ya kujifunza mada na tiba mbalimbali ambazo nazifundisha ukafaidika. Andika neno niunge kwenda namba 0765848500 au hiyo namba inayoonekana hapo juu, nitakuunga katika grupu langu la WhatsApp la tiba. Lakini pia dawa zilizoandaliwa tayari zipo, utapata. Pia karibu katika tiba mbalimbali, tiba za biashara, mapenzi, mvuto, uzazi, tiba za ngili, tiba za tezi dume, kuondoa uvimbe, kusafisha mirija katika via vya uzazi, hormone pamoja na dawa za PID na dawa mbalimbali nyingi ambazo tumeweza kuweza kwa mfano dawa za mbalimbali za urembo, ngozi, shepu na kadhalika. Lakini pia utaweza kuagiziwa dawa zetu popote pale ulipo, dawa zenye nguvu ya matatizo mbalimbali na kutibu mambo mbalimbali. Asante kwa kunifuatilia. Ni mimi Dr. Magumba na tuko.